Usikidharau chanzo ulicho nacho, angalie kwa kukitunza huku kikiendelea kukiombea. Kilete unachokitaka uwe nacho kulingana na vile unavyotamani kukua kwako. Narudia tena, usikidharau chanzo ulicho nacho, kitunze na kiombee ili kikufikishe kwenye hatua unaotamani kuwa nayo katika ukuaji wako kwa hizo baraka zako. Jambo lingine, pigania sana katika kila unaloliona hili litaleta faida kwenye maisha yako. Jitoe hata ikiwezekana usiku na mchana, ukipambania hicho kitu kimoja kwa ajili ya kuinuliwa. Na hapa naongelea kwenye jambo la aina yoyote, mpaka hadi utumishi wako. Kama utumishi wako upiganii kwa kuinua, kwa kufanya kazi, ukaona lala unasema utajiendesha wenyewe, sio rahisi. Ni kwa chochote, lazima usimame ufanye bidii ili ifike saa uwe na kicheko, ucheke kwa ajili ya haya, ufurahi kwa ajili ya haya, kwa maana mafanikio ya mtu yanalingana na kile ambacho mwenyewe anakifanyia kazi wakati wote. Mambo mengi tunayopigania yanayotuletea hasara ni yale ambayo tujayawekea bidii na malengo. Chochote mtu akikiwekea bidii na malengo kina matunda ya mafanikio, maana ataelewa namna kukitunza kizidi kuzaa, ataelewa maana kukisimamia kiendelee kuleta